Kwa maisha yako yote hayategemei sauti za mwilini, yanategemea sauti gani rohoni
Because your whole life, they don't depend on the voices of the flesh. They depend on what voices are in the
Yes.
inatawala kwenye maisha yako.
spirit that rules your life.
Ndio.
Unapoona watu wanaenda kwa waganga wasiomjua Mungu, wanatafuta sauti ya kiroho inaweza, kwa sababu anajua hiyo sauti halisi iko kwa watumishi wa Mungu.
When you see people are going to witches, those who don't know God, they are searching for a voice, spiritual voice, because they did not know that the pure voice is to the servants of God.
Nini kinaongea kwenye ulimwengu wa roho?
What speaks in the realm of the spirit?
Sauti gani inasikika?
What voice is heard?
Kuna wengine unapojaribu kufanya biashara, kuna sauti zimetawala zinasema huuzi, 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 huuzi.
There are others. When you try to do business, there are voices which are ruling. They are saying you are not selling, you are not selling. You are not selling, you are not selling.
Kuna wengine unapotaka kuolewa, jamaa anaenda kujitambulisha, zipo sauti katika ulimwengu wa roho zinasema huwezi kuolewa, haiwezekani.
There are others. When you want to be given to marriage, the guy go and introduce himself. There are voices in the realm of the spirit saying that you cannot be married. It is impossible.
Wewe hujisikii, lakini zinapambana na wewe.
You don't hear them, but they're fighting you.
Petro usiku kucha, kila akienda kwenye samaki, samaki zinakimbia.
Peter, the whole night, whenever he goes to fish, fish runs away.
Kuna sauti zinasema uvui, hupati chochote, samaki ondoka.
There are voices that are saying you are not fishing, you are not catching anything. Fish leave.
Lakini jina la Yesu, Yesu Kristo alipofika akasema shusha nyavu, nimekuja na sauti inayopita sauti zingine.
But the name of Jesus, Jesus Christ, when he arrived, he said, lower the net. I've come with a voice that surpasses all other voices.
Yes.
Akasema kwa neno lako,
And he said, by your
Ndio.
kwa sauti yako
word, with your voice,
Ndio.
nazishusha.
Hallelujah.
I am lowering the net.
Biblia inasema alipozishusha samaki wakajaa
And the Bible said when he let down the net, and the fish filled the net, even the net began to break.
mpaka nyavu zikakatika. Hilo lingine nalosema ni mimi, sio Biblia imeandika.
I'm saying it's me.
Mimi ninaamini kuna samaki waliingia na wengine walikosa nafasi ndani, wakaamua kushikilia nyavu kwa nje, kwamba hatubaki, tunaenda na Petro.
I do believe that there are fish who entered and others lacked a chance inside. So they decided to hold the nets from outside, that we are not remaining, we are going with Peter.
Nataka mafanikio ya kufuate,
I want prosperity to follow
Ndio.
mema ya kufuate,
you, good to
Yes.
baraka zikufuate.
follow you, blessing to follow you.
Amen.